Show inatakiwa ipigwe saa 5, anakuja saa 8 brother. Kwa atafanya nini? Watu waishaondoka,
Sina hata nyimbo moja.
Ya Mondi.
Sina hata nyimbo moja. Sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga.
Kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Musa Sadiki Juma, alimaarufu Bavo. Mtu akibeza Diamond kupiga show Marekani, huyo mtu kidogo tunapaswa kumpima akili. Inawezekana hata ubongo wake kidogo lishe ni duni.
Kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kuwajibu wale ambao wanamsema vibaya, huoni kwamba ndo njia ambayo kidogo anawapa nafasi wale maadui kuendelea kumsema?
Mimi nasema Diamond amekuwa amepata busara. Unajua ukikaa kimya ni jibu la mjinga. Kwa hiyo Diamond ana busara. Kama anatumia zile busara zake kukaa kimya, ukikaa kimya tayari umewajibu brother, na unakuwa lile ndo jibu la mjinga. Na yoyote anayemponda ni mjinga. Kwa hiyo Diamond hawezi kubishana na mjinga. Wewe ukibishana na mjinga, mfano wewe uko mtoni unaoga. Unapooga akaja chizi akachukua nguo zako. Chizi yeye kavaa, alafu chizi anakimbia. Alafu ukaanza kukimbizana naye wewe ukiwa uchi. Nani anaonekana chizi? Sasa kama wewe utakuwa unakimbia unamkimbiza chizi, watu wataanza kukupigia kelele wewe ambaye tayari unamkimbiza chizi, utaonekana wewe ndo chizi, chizi ataonekana mzima. Kwa hiyo Diamond kukaa kimya, wale wataonekana machizi kwa sababu Diamond haongei alafu unaongea, mwisho wa siku atanyamaza, maisha yataendelea. Yeah.
Sawa, zamani walisema kwamba Mondi ana domo kubwa. Sasa wale ambao walisema kwamba Mondi ana domo kubwa leo hii ndo wale wanamsogelea na kuomba msaada. Ina maana domo hawalioni tena?
Hiyo ni masiala. Hata wewe kuna watu wanakutania kwa namna yako wanavyokutania. Hata mimi kuna watu wananitania kwa staili yangu, lakini mwenye fedha siku zote, mi natumia maneno makali kidogo, naomba watazamaji na Watanzania wanisamee. Siku zote mwenye pesa ni mume wa mama yako. Kwa hiyo lile domo watu hawalioni, watu wanachokiangalia ni mzigo alionao Diamond. Diamond mzigo anao. Kwa hiyo huwezi kumtukana. Tajiri anuniwi kwanza. Tajiri anuniwi, tajiri hatukanwi. Wala tajiri haonekani kasoro yake. Tajiri kinachoonekana ni mzigo wake. Kwa hiyo ule mzigo alionao Diamond ndio umeficha yale madhaifu ya Diamond yote. Yaani hata kama Diamond angekuwa na bichwa kubwa, watu wasingesema Diamond sasa hivi ana bichwa kubwa, wangesema bosi yuko vizuri. Yaani huwezi kusema mwenye hela ukaenda ukamwambia eti wewe una bichwa kubwa. Kwa Diamond watu hawamtanii kwa lile domo kwa sababu tayari ana mzigo, ni bosi. Sasa unaweza ukamtania bosi, bwana wewe una mdomo? Hapana, huwezi. Kwa hiyo ule udhaifu wake Diamond tayari umefichwa na zile pesa alizonazo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho Diamond anapaswa kufanya tu, yeye aendelee afanye, wale wanaongea sana anyamaze nao, waache afanye maisha yake mengine.
Unapokuwa unaona Mondi ananunua ndinga, anaonesha, na mjengo anaonesha, ana redio anaonesha, ni njia ya kuvimba kweli?
Sio njia ya kuvimba. Kitu ambacho Diamond anachokifanya ndicho wasanii wengi wanatakiwa kufanya. Na hata sio wasanii tu, hata viongozi wa taifa lolote huwa wanajaribu kuonyesha mali zao kwa sababu ya vitu vikuu vitatu au viwili. Kitu cha kwanza, watu wajue katika kuna matajiri huwa wanajaribu kuzungumzia akaunti zao zikoje. Yaani kwenye akaunti yake kuna shilingi ngapi. Lakini na kuna wanamuziki hata Marekani huko wanajaribu kusema aseti zao. Katika mziki wake amepata nini. Kwa hiyo anapoweka zile, hata watu wanaenda kufanya tathmini ya matajiri duniani au wanamuziki matajiri duniani, wanamuziki matajiri katika Afrika, wanamuziki matajiri katika taifa lake, ndo tunajua sasa Diamond ana nini, ana nini, ana nini. Lakini Diamond angeficha, hatuwezi kujua Diamond ana nini kwa sababu si anaficha vitu vyake. Kwa hiyo tunapoangalia Diamond ana nyumba 5, ana nyumba 10, Diamond ana magari kadhaa, Diamond kwenye akaunti yake kuna shilingi fulani. Hata wale wanaofanya tathmini ndo wanaenda kuangalia tathmini ile anayokuwa
Sema.
anaisema yeye. Kwa ndo kitu hicho kinachotakiwa kwa mwanamuziki yoyote, kwa mwanasiasa yoyote, Mtanzania yoyote ambaye ana mafanikio anatakiwa aseme vitu vyake ili tuweze kuvijua. Mfano unashindwa, labda wewe ni msanii, unakuja unakufa, Tunakuwa hatujui watoto wako ni wangapi, hatujui magari yako ni mangapi. Unakuja unatuletea shida Tanzania, unakuta watu wanapigana kwa sababu mtu anakuja kusema huyu naye mimi alikuwa babangu, huyu alikuwa nani yangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo msanii nitakiwa useme mimi na watoto kadhaa, mimi na magari kadhaa, mimi na nyumba kadhaa. Hata ukidondoka watu wanajua huyu mshikaji ana gari, amekufa ameacha nyumba 10. Kwa ndo kitu kinachotakiwa. Kwa hiyo kuvimba, watu wanasema Diamond anavimba. Sasa asipovimba duniani akavimbe wapi? Mimi napenda kama Diamond alikuwa avimbi, mimi naomba avimbe ili maisha yaendelee. Vimba ili watu wakopi kwako wapate, yaani unajua kuna kuvimba kumpa mtu uchungu wa kuitafuta pesa. Alafu kuna kuvimba kujionyesha kidogo na wewe umepata. Unajua sasa jamani, Diamond amepata maisha magumu. Acheni naye apate maisha, nani atumie na pesa yake. Diamond amepitia magumu sana. Kwa pale Diamond alipo na yeye ni kumwombea tu dua aweze afanikiwe zaidi ili maisha yaendelee.
Kwa hiyo wasanii kuweka wazi mafanikio yao ni ruksa kabisa.
Ni ruksa kwa sababu mfano mimi sikupenda kumzungumzia msanii yoyote, lakini naomba tu nipate nafasi kuwazungumzia wasanii watatu. Msanii wa kwanza ni Diamond anayeonyesha mafanikio yake. Lakini kuna msanii bwana mdogo naye katoka katika ubavu wake, lazima tumpe sifa yake na anaonyesha mafanikio yake ambaye ni Konde Boy, anaonyesha mafanikio yake. Kidogo naye King Kiba naye anaonyesha mafanikio yake. Lakini kuna wasanii wanaficha ficha, alafu baadaye inakuja kuleta shida sana kwenye taifa. Hata watu wanaofanya tathmini, kuna wasanii ambao wana hela wanakaribiana na Diamond, mfano kama AY. AY ana pesa lakini haweki mafanikio yake wazi, watu wakayajua. Kuna vijana kizazi cha sasa hivi ukikiambia nani ana pesa, watu wanajua moja kwa moja ni nani, ni Diamond. Lakini kuna wasanii wengine wana pesa wanakaribiana karibiana, saa zingine wanaweza kawa wanamkimbiza, wanamfikia Diamond. Waweke wazi tujue, tusifichane fichane. Kwani kuweka wazi mali zako kuna shida? Kuna mtu anakudai? Kama udaiwi, weka mali zako wazi. Hata madeni yako kama ukiona unadaiwa bana, mimi nadaiwa na mtu fulani, weka madeni wazi watu tujue. Sio unaficha ficha, kuficha ficha sio issue bana.
Kwa hiyo ukiwa na deni weka wazi.
Weka wazi madeni yako watu wajue mimi na madeni bana, mimi nadaiwa milioni 50 sehemu fulani. Maisha yaendelee. Sasa unaficha ficha nini? Kuna vitu au ufe ndo watu waje pale kabla hujazikwa bana, asizikwe paka mimi nipewe langu, sio kweli.
Au mpaka ufe.
Wewe weka wazi tujue hawana mshikaji kweli alitangaza anadaiwa milioni 50, milioni 60. Lakini kufichana fichana sio kesi. Lakini Diamond namtakia amani na anapenda sana anachokifanya, aendelee kupiga show yake Marekani, maisha yaendelee. Ila ajue kuna Watanzania huku tunampenda, tunapenda kazi zake na tunampenda pia.
Bwana, tuliona siku ya jana mwanamuziki Diamond Platnumz alinunua saa ya milioni 69 aina ya Rolex. Sasa comment kidogo mitandaoni nakwambia Mondi anachezea pesa, saa milioni 69 mzee baba.
Ngoja kabla sijajibu swali hilo brother, na mimi niulize swali kwa hao watazamaji. Kama naweza kumiliki bilioni 8 mpaka bilioni 7, nashindwaje kutumia milioni 60? Yaani Diamond kununua ile saa ni thamani ambayo kwani gari na saa vinapishana nini? Saa mimi naivaa, naweza nikafika ndani nikalala nayo. Mbona kuna mtu ananunua gari ya bilioni 1 anaiweka nje, alafu saa yangu mimi milioni 60 nishindwe kuingia nayo ndani? Brother, mimi nakwambia hata na mimi nikipata mzigo, cha kwanza mimi nitanunua saa ya bei ya zaidi ya hiyo hela. Yaani hata mimi nikipata mzigo, mimi naamini mzigo naupata, sijazeeka kiivo na sijafikia hatua ya kukata tamaa. Mimi natafuta mzigo na mimi naamini nikipata mzigo, nikiwa na bilioni 1 lazima nitumie milioni 60 70 ninunue vitu vya kupendeza. Hakuna watu wananunua cheni ya bilioni 1 sijui ya milioni 60 70. Kwani Diamond asinunue saa? Diamond ananunua chochote anachojisikia kwa sababu akiba inaruhusu. Diamond angekuwa na milioni 60 asingeweza kuitoa ndani akaenda kununua saa moja kwa moja akamaliza bajeti yake. Diamond ana bilioni zaidi ya 8. Sasa kama mtu ana bilioni 8 kutumia milioni 60 hata kwenye 100 hujafika. Yaani hata kwenye B hujagusa, ametumia milioni 60. Acha atumie. Ndo nguvu ya pesa. Nguvu ya pesa, tumia pesa ikuzoee. Huwezi kushindwa kutumia pesa anazo ndani, anazitumia anaziweka za nini? Si ameitafuta hela ili atumie. Sasa kwa nini useme Diamond anaharibu hela? Anaharibu hela yako. Wewe unaitaka kusema Diamond anaharibu ya kwake. Diamond anatumia hela yake. Ameimba, amepata hela, anatumia hela yake. Wewe unasema Diamond anaharibu hela, wewe kama ungekuwa nayo na wewe ungenunua. Kuna mtu ananunua simu ya milioni 3, milioni 4, wakati maisha yake magumu amepanga nyumba. Mbona watu wasemi? Mpaka tuingie kwenye mitandao tusemane bwana. Diamond acha anunue anachojisikia.
Sasa ukiangalia kwa haraka haraka wasanii wa zamani walikwama wapi? Kwa sababu nafasi ya mziki sasa hivi imechukuliwa na Diamond Platnumz. Wasanii wa zamani wanapata nafasi kweli ya kujifunza kwa Mondi?
Wasanii wa zamani kwanza mimi nasema wana ufinyu wa mawazo. Waliamini kwenye kufurahisha. Lakini kuna wasanii ambao walitamani kufika pale alipo Diamond, hawakuwa na juhudi ya kuweza kujituma, wakawa wanaburudisha tu, hawakupata kile kiasi cha zamani. Lakini kuna wasanii ambao walibweteka wakaamini wamefika. Wale waliobweteka wakaamini wamefika, watu wamwache Diamond, wawaache na wasanii wengine waende, maisha yaendelee, ila wawape support, wawasaidie kuwapa ushauri, kwa sababu wao walishashindwa kufika pale. Wawashauri tu bana, hapa sisi tulikosea hapa. Na Diamond kitu kilichomfikisha pale alipo ni kuangalia wapi wasanii wa zamani wamekosea, ndicho alichokifanya. Kwa hiyo wale wasanii ambao walikuwa wanatamani kufika pale lakini wakashindwa kufika, wajitahidi nao wafike pale alipo Diamond. Brother, mimi sizungumzii wasanii tu, tuzungumzie paka wacheza mpira. Unajua leo hii kuna mcheza mpira mmoja ukimwangalia na kiwango alafu anavimba, anashindwa kwenda sehemu. Yaani anajiamini uwezo wake ndo kila kitu. Mfano, yani atanisamee kama akisikia au akinani. Anisamee, Mungu anisamee na yeye anisamee pia. Msanii nani, mcheza mpira kama Ibrahim Ajibu ni mtu ambaye mimi nilikuwa nategemea, naamini Ibrahim Ajibu angeweza kwenda hata akacheza hata huko Ulaya akaenda kufanya vizuri kwa sababu ya kiwango alichonacho, mpira alionao, ana uwezo wa kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ameshindwa kuitumia ile nafasi. Mbwana Samatta akatumia nafasi ile, Thomas Ulimwengu akatumia nafasi ile, akaenda akafika sehemu akakwama, Mbwana akaenda, kuna kina Kevin John wameenda wamefanya. Kwa hiyo Diamond kwenye mziki na yeye amefanya kama alivyofanya Samatta. Yaani pale alipoona wenzake wanakosea, yeye ndipo alijaribu kuweka. Ukiwa na nidhamu kwenye sanaa utafika popote brother. Yaani ukiwa na nidhamu tu na heshima utafika. Sio pesa, ukiwa na nidhamu tu. Watanzania wengi huwa vitu vitatu hatuviheshimu. Cha kwanza kumheshimu mtu, kuiheshimu pesa na kuheshimu muda. Ukiheshimu muda wako, inawezekana Mungu alikupangia utajirike saa 7, wewe umeenda saa 10, tajiri ushaondolewa. Kwa hiyo huwezi kufika. Kwa wasanii wetu unaweza ukamuita kwenye show, show inatakiwa ipigwe saa 5, anakuja saa 8 brother. Kwa atafanya nini? Watu waishaondoka, yani wale mafansi wako ambao walikuwa wanatakiwa kujua kile unachokifanya washaondoka, washachoka. Kuna mafansi wengine wanakuja, anafika anajua saa 5, saa 6 huyu jamaa anapiga show anaondoka. Wameondoka. Sasa wewe unakuja saa 7 unakuta watu tayari washalewa, vichwa viko tofauti. Wewe unahisi kuna nani atakuwa atakaye kujua wewe ni mzuri. Kwa hiyo watu wa zamani ulikuwa ukimuita kwenye show, saa zingine anakuja saa 10. Kuna wasanii walikuwa wanapondwa na chupa za maji kwa sababu anakuja saa 10, saa 9, watu wanataka kuondoka. Lakini Diamond akiitwa kwenye show anafuata muda. Ndio maana anapendwa hata Marekani. Marekani wanaangalia mtu kwanza ana nidhamu ya muda, anaiheshimu pesa. Kwa sababu mtu anakupa milioni zake 200, njoo tupigie show sehemu fulani. Wewe unaenda saa 8 wakati show ilikuwa inatakiwa ipigwe saa 4, masaa 4 mbele, wewe ndo unaenda. Nani atakuheshimu Marekani? Kwa hiyo Diamond wanamheshimu Marekani kwa sababu anaenda kwenye show kwa wakati, anafanya mziki kwa wakati, anafanya kila kitu kwa wakati. Ndio maana Diamond amefika pale. Hao wengine watabaki kuongea hapa tu, wanarukaruka, wanaponda, mimi nilikuwa naenda. Ulikuwa, tusiangalie story ya zamani, ulikuwa unafanya, huyu anafanya. Acha Diamond afanye brother. Acha afanye. Yaani nampa big up Diamond, na upande wa wacheza mpira nampa big up Mbwana Samatta, Kevin John, Simon Msuva. Fresh, waende sana ili watuvutia wadogo zetu. Unajua sisi wengine tunaenda kidogo mbavu zinakataa, kuna muda unataka kufanya alafu mbavu zinagoma. Kwa watuvutie wale ambao wenye uwezo wa kwenda, wawavute waende nao. Ila saruti kwao. Yeah.
Bwana, tunashukuru sana bro, umezungumza vitu vingi sana. Labda Watanzania na wanaokutizama sasa hivi wanakupataje labda kwenye mitandao Instagram, Facebook, Twitter, kwa maana sasa hivi kila kitu mtandaoni.
Yeah. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram napatikana kwa Musa Maiz. Musa Maiz napatikana. Alafu pia kama nilivyowaambia ni mwigizaji na niko katika harakati za kuingia location kwenda kufanya kazi ambayo itakuja soon, itakuwa imekamilika. Kwa hata hapa nipo ndo najiandaa, niko kwenye maandalizi na nafanya mazoezi, niko na baadhi ya wasanii ndio nataka kwenda kufanya nao. Kwa hiyo watupokee na YouTube, ukitafuta Musa Bavo utampata. Mimi naitwa Bavo kwenye YouTube, Musa Bavo. Kwa utanipata na maisha mengine yanaendelea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Show inatakiwa ipigwe saa 5, anakuja saa 8 brother. Kwa atafanya nini? Watu waishaondoka, watu waisha...
Sina hata nyimbo moja Sina hata nyimbo moja.
ya Mondi.
Sina nyimbo ya Harmonize na watoto wake. Kwa sababu Country Boy alikuwa mshikaji wangu, nilikuwa nampenda sana. Lakini toka alivyokwenda kwenda anaimba ujinga.
Kuna wakuja hapa, alafu kuna wenyewe matako uliambwa.